Natumia serikali ndogo ndogo.
Wavamizi wateketeza nyumba, maduka na majengo ya shule kwenye shambulizi jipya kaunti ya Baringo. Wafanyi biashara wa Lamu waandamana kupinga marufuku ya kutotoka nje nyakati za usiku. Tume ya ardhi yatoa kauli yake kuhusu ardhi inayozozaniwa katika mtaa wa Karen.
Unajua hata kama mtoto anakosa, si kuua, ni kurekebisha.
Na michezoni, FKF yaitoza faini vilabu vya Gor Mahia na Sofapaka kutokana na vurugu za Machakos. Barabara kabisa mtazamaji, basi songea ni kusimulie taarifa za siku. Kaunti ya Baringo imekumbwa tena na uvamizi mpya ambapo nyumba kadhaa za wakazi katika eneo la Cheptitet zimeteketezwa moto. Shambulizi hilo la dhuhuri ya leo vilevile limeacha maduka na madarasa ya shule moja katika eneo hilo yakiwa majivu. Uhalifu huo unaripotiwa siku chache tu mtazamaji, baada ya uvamizi mwingine kusababisha mauaji ya watu wanne katika eneo la Kiserian na wilaya ya Marigat. Mary Kilobi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye uvamizi wa dhuhuri ya leo, maduka kadhaa katika kituo cha kibiashara cha Chesitet yameteketezwa. Aidha, katika shule ya msingi ya Lunyangapuo, nyumba za walimu, makao ya kasisi, madarasa kadhaa na vyoo vya shule vimeteketezwa. Ni shambulizi ambalo limetekelezwa mwendo wa saa 6 katika eneo hilo lililo kilomita 22 kutoka eneo la Chemolongos ambalo ndilo makao makuu ya eneo bunge la Tiaty.
I think if we want to bring the solution once and for all in that part of Kenya, the law enforcement agencies must go to the ground and work with the people on the ground, the pillars on the ground. They have people who are peace loving.
Mashambulizi haya yamezua hisia kali miongoni mwa wakazi wanaodai kuwa huenda lengo sio wizi wa mifugo bali kuna nia fiche.
Sijui ni karibu kilomita 30 kutoka hapa. Hawa ndio wanaishi saa hii. Yaani mahali wamekufukuza sisi wanakuja kuishi hapo.
I'm still asking, where is my governor? Where is my senator? Mimi naumia hapa hivi. Natumia serikali ndogo ndogo.
Hii leo seneta wa Baringo Gideon Moi amezuru eneo ambapo ameridhia kauli zake za wiki jana huku akikashifu vikali mashambulizi hayo.
We need to involve the survey department in exactly marking out the beacons between Turkana and Baringo. This has been the cause of conflict, and we want it done once and for all.
Wakati huo huo, taharuki imeripotiwa katika maeneo ya Kapedo, Kainuk na Lomelo kwenye mpaka wa Turkana na Pokot. Wenyeji wanaelezea hofu ya kushambuliwa tena, hali ambayo imewafanya kutoondoka vijijini. Wasiwasi imeathiri shughuli za mitihani ya taifa huku baadhi ya wanafunzi wasio watahiniwa wakichelewa kufika shuleni.
Mara kwa mara tunasikia mlio wa risasi, watu wanauawa, watoto kwa wazee. Hiyo jambo serikali lazima wasamie.
Viongozi wa eneo hili wametoa wito kwa serikali kuu kutatua mzozo wa mpaka baina ya jamii za Turkana na Pokot. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na mtazamaji, huku hayo yakiendelea katika mpaka wa kaunti za Baringo na Turkana, shughuli za kila siku mjini Lamu zilitatizwa kwa muda baada ya wafanyi biashara kuandamana kulalamikia hatua ya serikali kuendelea na marufuku ya kutotoka nje hasa katika miezi mitatu sasa. Tangu mashambulizi ya mwezi Juni, serikali imekuwa ikiweka marufuku katika baadhi ya maeneo kuanzia thenashara, yani 12 nyakati za jioni hadi saa 12 asubuhi. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, wakazi wa Lamu Kisiwani wameshindwa kutembea giza linapoingia, hali ambayo imeendelea kuwakabako wafanyabiashara. Aidha, kuongezwa kwa muda wa marufuku hiyo na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kunatizamwa kama mwiba kwenye kidonda, kwani kufikia sasa wamedai kupoteza mabilioni ya fedha kwa sababu ya kukosa wateja. Na leo wafanyabiashara wamefunga maduka na kuandamana kulalamikia kuongezwa kwa muda wa marufuku hiyo kwa muda wa mwezi mmoja.
We are very disappointed by extended curfew. This we consider as intimidation and suppression of the local indigenous citizens of Lamu.
Kwa sababu ya mradi iliyoko Lamu ya Lapsset Oil and Gas Energy, kwamba hii ndio inadhihirisha kwamba serikali yataka kututoa tena part 2, na ulimwengu ushuhudie kwamba ni kweli sisi tulidhulumiwa na sasa tulidhulumiwa tena part 2.
Kuna mipango ya ushirikiano wa central government na watu fulani Lamu kuhakikisha kwamba wameweza kutunyanyasa.
Maduka yalifungwa na uchukuzi kusitishwa mjini humo wakati wa maandamano hayo, huku viongozi kutoka kaunti hiyo wakikadiria kuwa zaidi ya watu 2000 wamepoteza ajira na uchumi wa kaunti hiyo umelemazwa kutokana na vitega uchumi kama vile utalii na uvuvi vikiruhusiwa muda mchache pekee.
Is it legal to impose an open-ended curfew for over 4 months?
It's a matter watuchukue watuweke kwa bahari, wachukue Lamu waende nayo ama waibebe waseme ama wafanye hivyo.
Siku chache zilizopita chama cha wanasheria nchini LSK kimekosoa marufuku hiyo kikisema inaenda kinyume na haki za kibinadamu. Kwa sasa marufuku hiyo inalenga maeneo ya Budhei, Basuba, Milimani na Kiunga, huku msitu wa Boni na misitu iliyoko karibu ikipigwa marufuku kutembelewa na yeyote yule. Aidha, usafiri katika barabara ya Lamu kuelekea Garsen umekomeshwa hasa iwapo hamna huduma ya polisi. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, huku tukiendelea na taarifa zetu, mtatuia radhi tu kwa watazamaji wetu ambao wana ulemavu wa kusikia. Leo yule bwana kidogo hayuko, kuna changamoto za sauti, lakini tutaweza kuzitatua katika muda usiokuwa mrefu. Tukiendelea na taarifa nyingine, jopo maalum linaloshughulikia mizozo kwenye vyama vya kisiasa limepuuzilia mbali uamuzi wa chama cha ANC ambacho kilikuwa ni UDF kwa hapo jana kuwatimua maseneta Bonny Khalwale na Martha Wangari. Haya yanajiri huku mvutano katika chama hicho ukiendelea kukithiri. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Kile kimetendeka hapa is so important for the evolution of party politics in this country.
Kauli hii ilionekana kuibua joto la kisiasa katika chama cha UDF, huku mvutano kati ya pande mbili zinazovutana ukiendelea kutokota. Baada ya Musalia Mudavadi kuwavua wanachama Seneta Martha Wangari na Bonny Khalwale kupitia kongamano la wajumbe hapo jana, mapema hii leo kamati kuu ya kitaifa ya chama cha UDF ikiongozwa na katibu mkuu Abraham Limo ilifika na kupuuzilia mbali kauli hiyo.
What happened in yesterday's meeting is a nullity since the convening of the said meeting was unprocedural by the fact that the attendees were not bona fide members of the purported party organs and their comments are null and void and cannot be taken seriously by any right-thinking member of UDF party.
Kundi hili lililosema kuwa ndio wakuu halisi liliwasuta wenzao na kutaka taratibu za kisheria zifuatwe.
Na nyinyi leo mmeonyesha kwamba nobody can hold UDF, which is becoming ANC, at ransom.
Haya yakijiri, kamati kuu inayoshughulikia masuala ya kisiasa walipuuzilia mbali hatua hiyo ya kuwafurusha wanachama, huku wakisema kesi dhidi ya baadhi ya viongozi wa UDF inaendelea.
Mtu ama jitu fulani kikiwa nyumba hiyo chama. Tumezoea kuona vigogo wenye kisiasa, historia yao kisiasa inaweza fuatiliwa.
Aidha, wanachama wa UDF wanataka suluhu mwafaka katika suala hilo linaonekana kuwagawanya uongozi wa chama hicho na kusambaratisha wanachama wake. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, zogo la ardhi mtazamaji, inayozua ubishi mtaani Karen hapa Nairobi sasa linatazamiwa kuchukua mwelekeo mpya, hasa baada ya tume ya ardhi kusema kwamba inamtambua mfanyi biashara Da Gama Rose kuwa mmiliki halisi wa ardhi hiyo. Mwenyekiti wa tume hiyo Mohamed Swazuri amesema kuwa kampuni ya Mushanga inayomilikiwa na mfanyibiashara huyo ndiyo yenye hati miliki mahsusi ya ardhi hiyo. Akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu ardhi mapema hii leo, Swazuri alisema kwamba ardhi hiyo ilitolewa kwa kampuni hiyo mwaka 1919 kwa muda wa miaka 99. Vilevile amesema kuwa tume hiyo haijapokea stakabadhi zozote kutoka kwa makundi mengine yanayodai kuwa wamiliki wa ardhi hiyo.
From 1/7/1919, that is, they are quoting that one at the top, but then they are saying is a lease from the government of Kenya for the time 999 years from the first day of July. They are repeating the same one, and first day of July 1919.
July
I think this person just bought off the lease.
1919. Yeah.
Yeah.
It's 1919.
1919.
No, it's 1919.
But still valid.
Still valid. Still, yeah.
Namna katika taarifa nyingine, chama cha wamiliki wa matatu kimetofautiana na kile cha wahudumu wa matatu kuhusiana na kuanzishwa kwa kadi maalum ya kulipia nauli na vile vile vidhibiti mwendo vya kisasa. Vyama hivyo ambavyo vimefanya mkutano wake mapema hii leo hapa jijini Nairobi vimetofautiana kuhusu utaratibu huo unaopigiwa debe na serikali. Chama cha wahudumu wa matatu kimesema vidhibiti mwendo hivyo ni gushi na vile vile vimefeli katika magari yao, kwa hivyo kinatoa wito kwa serikali kuahirisha mpango huo. Aidha, chama cha wamiliki wa matatu kimesema kitanufaika kwa mpango huo.
Tukiomba serikali ya kwamba badala hizi Probox pewe nafasi wafungulie 14 seater matatus ndio ziweze kufanya kazi ile. For us, Cashlite will benefit owners of the buses, and we support NTSA because what they are bringing in is they want to, it's like they are favoring us as owners, because most of the times, the conductor and the driver are the ones who are handling the money. Later, after working, they'll sometimes tell you stories. But if there is cash light, now the money will be under my custody, which is my money.
Kwingineko tuelekee katika kaunti ya Kwale ambako usalama uliimarishwa kupindukia ndani na hata nje ya mahakama ya Kwale pale kiongozi wa kundi la Mombasa Republican Council Omar Mwamnuadzi na wengine 11 waliporejeshwa mbele ya hakimu katika kusikizwa kwa ile kesi inayowakabili. Hata hivyo, kutajwa kwa kesi hiyo kuliahirishwa hadi siku ya Jumatatu wiki ijayo, huku kusikizwa kwake ikiwekewa siku ya ama ikiwekewa tarehe 15 mwezi wa Disemba. Hatua hiyo itaruhusu mahakama kuamua iwapo washukiwa hao watakubaliwa dhamana au la. Omar Mwamnuadzi alikamatwa nyumbani kwake kaunti ya Kwale akiwa na watu wengine 11 na wakafunguliwa mashtaka ya kufanya mkutano haramu. Wengi wanaoaminika kuwa wafuasi wa Mwamnuadzi na kundi lake la MRC walijitokeza katika hatua iliyolazimu polisi kuweka doria nje na hata ndani ya mahakama. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Jumanne, ikiwa ni siku ya 28 ya mwezi Oktoba. Napumua kidogo, pata kamusi ya leo, alafu nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Kwenye kamusi tunaangazia neno mtitigo. Mtitigo ni msukosuko unaotokana na kupita kwenye barabara yenye mashimo. Mfano kwenye sentensi: tangu kunyeshe mvua, barabara nyingi za hapa jijini zimekuwa hazipitiki, zimekuwa na mtitigo.
Unatazama KTN Leo.
Linalowaleta pamoja malkia kutoka milki mbalimbali za kifalme barani Afrika na ambalo liliasisiwa kupitia Umoja wa Mataifa, leo liliandaa kongamano lake hapa jijini Nairobi. Malengo makuu ya shirika hilo ni kudumisha mila na utamaduni wa jamii za Kiafrika pamoja na kuhamasisha elimu hasa kwa mtoto wa kike. Shirika hilo pia lilisema kuwa linapania kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapokea elimu sawia na mtoto wa kiume pamoja na kumkinga dhidi ya ujauzito wa mapema na visa vya ukeketaji wa aina na aina yoyote ile ya mila ambazo zinazomdunisha msichana katika jamii. Wanachama muungano huu pia walitoa mwito kwa wenzao kujihusisha katika nafasi mbalimbali za uongozi katika bara la Afrika.
Education. There is no
Way we can start talking of this development to continue if we don't ensure education for the girl's child. We know in terms of numbers, the MDGs are telling us we are doing well on education. That is true. We thank God that is moving. But that quality, that what happens beyond the education, what job opportunities, what education. So we start in our communities to ensure that quality education that will enable the girl child be fulfilled.
Mtazamaji, kutoka kaunti ya Nairobi, wacha nikupeleke katika kaunti ya Garissa ambako miezi michache tu baada ya wenyeji wa mji wa Garissa kuandamana mjini humo kulalamikia barabara mbovu na baadhi ya miundo misingi mingine, hali imeanza kubadilika kwenye mji huo wa kaskazini mwa nchi. Kama anavyoarifu mwanahabari Hamza Yusuf, mji huo umeanza kupokea sura mpya kutokana na ujenzi wa barabara na hata mipango mipya ya kuzoa taka.
Picha za kwanza unapopiga hodi mji wa Garissa zimekuwa za kuvunja moyo. Kwa muda macho ya wengi yamekuwa yakikumbana na taka linalotapaka kila kona, lakini sasa hali ya Garissa imeonekana kunawiri na kuvutia machoni mwa wanaofika hapa.
If we compared previously and now, we have seen so development to the Garissa County through up to the sub-counties.
Leo iko tofauti kabisa. Tunasema sisi wakazi wa Garissa tunajivunia.
Hali hii ya mabadiliko imezipa ari kampuni za kibinafsi na kuanzisha biashara.
The picture of the town has now come clear because there was that obstruction of vehicles, there was no car parking, proper car parking there, there was no properly managed system of transport also.
Miezi 6 iliyopita wakazi wa mji huu wameandamana kwa kile wanachodai kutokuwa na maendeleo na ubovu wa barabara. Ghadhabu zao zimeonekana kuzua mdahalo na kuchangamsha serikali ya kaunti na hata kuanza ujenzi wa barabara upya.
Tumeweka mataa ya kutosha, hizi zinaitwa floodlights. Kwa hivyo sasa mambo ya wizi na mambo mengi sana imepungua. Mji wa Garissa sasa imekuwa mji ambayo inaweza stahimili ile economy ya 24 hours.
I can tell you that Garissa, we are going places. We have tried our best, we'll try more. And that was only for the first year and half of the second year. We have some few years left for us. And what we are saying is that Garissa will not be the same.
Ili kupunguza taka la Garissa, magari 6 za kushughulikia ukusanyaji yametolewa kwa idara ya usafi.
Na si hayo tu, kulingana na idara husika, wananuia kubadilisha taswira nzima ya mji huu ili Garissa iweze kufanana na miji mingine zilizostawi. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.
Soko la hisa.
Jina langu ni Masi Kandie nikiwa Eldoret na hii ni KTN.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, twende kazi sasa kwenye meza ya michezo. Vilabu vinavyoshindwa kuwadhibiti mashabiki wao huenda vikapokea adhabu ya kupokonywa alama 15 msimu utakaofuata. Haya yanajiri wakati klabu ya Gor Mahia ikipewa faini ya 500,000 huku ikitakiwa kucheza michuano yake iliyosalia bila ya mashabiki wake uwanjani. Hassan Juma aliweza kuhudhuria kikao cha kamati kuu ya shirikisho la soka nchini na kupata fursa ya kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu Gor Mahia itabidi wacheze michuano yake iliyosalia bila mashabiki. Aidha, huenda wakapata pigo msimu ujao iwapo wataendelea na uhuni viwanjani, kwani shirikisho limekata kauli kutoza timu hiyo inayoshinda kuhimili mashabiki wake alama 15. Hii itakuwa sawia na ligi ya Italia ilivyofanya msimu 2006 ambapo vilabu vya Juventus, Lazio na Fiorentina walishushwa daraja huku Juventus ikitozwa alama 30 na Gor Mahia sasa inakodolea macho hali hii.
As a federation, we are looking at very many other possibilities. Severe sentences from all other clubs. Any club which will be misbehaving, we are seriously considering deducting up to 15 points.
Klabu ya Sofapaka imepigwa faini ya 300,000 kwa kutoweka mipango ya usalama barabara kama wenyeji wa mchuano huo.
We are not going to take rubbish from anybody. We take our roles seriously, and everybody must take his role seriously. It's easy to blame government for hooliganism. Did we throw any stones at anybody? In fact, our chairs were stolen by Gor Mahia supporters.
Ni kauli iliyotarajiwa kupunguza uhuni viwanjani, walakini ilikuwa sawia na kupigia mbuzi gitaa tu, kwani uhuni bado ulijichipuza tena hivi majuzi, huku mashabiki yadaiwa wa Gor Mahia wakizua vurumai na kuharibu biashara na mali inayokadiriwa mamilioni ya fedha. Shirikisho limekiri kwamba halina uwezo kuhimili donda hili sugu peke yake.
Our limitation is that we don't have arresting powers. So if a situation like this one occurred, it's only the police who can act. We have severally asked the government to form a police unit in charge of sports.
Aidha, Gor Mahia na shemeji zao AFC Leopards wanatakiwa kuweka mikakati ya kuhimili mashabiki wake, ama sivyo msimu ujao vilabu hivi vitacheza bila mashabiki. Kando na hayo, azma ya Tusker kutoa ligi kuu imepata pigo baada ya FKF kukata kauli kwamba mchuano wao dhidi ya Muhoroni Youth kukabidhiwa Muhoroni kwa kuchezesha wachezaji wengi, huku kocha Francis Kimanzi na kitengo chake cha kiufundi wakitozwa 100,000 kila mmoja. Refa mchuano huu amekaripiwa, wasimamizi wa mchuano huu wakisimamishwa kwa muda, na sasa inaonekana ligi hii ni ya farasi wawili. Hassan Juma, KTN Michezo.
Wachezaji 12 uwanjani. Tukiachana na hayo, mwenyekiti wa tawi la riadha la Central Rift Abraham Mutai sasa yuko huru kufuatia uamuzi wa mahakama kuu jijini Eldoret. Mutai ambaye alikuwa amekata rufaa kuhusu hukumu ya miaka 2 aliyopewa hapo awali alikosoa uamuzi huo akisema kwamba uchunguzi mwafaka haukufanywa kwenye kesi iliyomkabili. Kesi ya Mutai ilikuwa imezua mkanganyiko katika tawi la Central Rift la riadha kwa kuwa baadhi ya maafisa wa shirikisho katika eneo walidinda kushirikiana naye hadi akamilishe kifungo alichokuwa amepewa. Mutai alikuwa ameshtakiwa kwa kosa la uchochezi. Maafisa wakuu wa riadha katika tawi la Central Rift walikuwa kotini ambapo waliahidi kushirikiana na Mutai kuhakikisha riadha imenawiri zaidi katika eneo hilo. Na mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada katika siku ambayo vyombo vya habari nchini Kenya vinawasubiri Wakenya 10 kutoka Liberia kuingia nchini mapema hii leo mwendo wa saa 5 usiku, wawili wakiwa wamekatalia kurejea nchini. Basi hizi ni baadhi ya taarifa ambazo tutakuletea hapo kesho. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Kwa heri.